Ray.
Kwani unawaza nini asubuhi?
Niko tu sawa.
Uko tu sawa?
Eh.
Uko sure uko sawa?
Niko sawa.
Mi naenda huko kwa Simedu, alikuwa amenipea kazi hata sikumaliza. Ndio nimeona niraukie huko nimalizie.
Oh. Ni vizuri hata mimi nika hapa. Njaa ndio inaniuma. Sasa pia mjengo haipatikani. Wewe fika. Mimi nataka niende tembe tembee kidogo.
Ni sawa. Wacha mimi niende.
Sawa, wenda. Tutaonana ukirudi.
Haya.
Sawa. Sasa vile maisha imekuwa tu ngumu hivi. Mimi ningejua singeoa. Yaani kibarua kipatikani kabisa. Acha niende nione painkiller. Ai. Hata ningala naweza nipaka hata kakitu kwa kuweka kwa tumbo. Ai.
We? Hii shamba nitawahi maliza kweli? Watu walitaka ndoa.
Maisha bila bibi, hakuna kazi, hakuna chakula. Bibi hakuna, maisha ni ngumu. Ah, Njuguna.
Painkiller. Vipi?
Niko poa.
Za maziku?
Niko fiti kabisa.
Mimi ndo huyu bwana.
Mama kuja kunitembelea.
Nimekuja kutembelea bwana.
Acha nikuletee kiti.
Ala
Ama
tunaweza simama tu.
unajua nilikuwa nashangaa narudi na Njuguna. Njuguna na umekonda?
Sasa painkiller kwa nimekuja bwana.
Ha? Ha?
Huku kwangu hakukaliki.
Tena bibi ama?
Ba maisha amenikalia ndugu yangu.
Ah, Njuguna we naye. Sasa maisha itakukaliaje? Mwanaume mzima kaa wewe. Last tulikuja hapo umepigwa na bibi, leo maisha. Ah, Njuguna, na hiyo shamba yote. Ingekuwa ni mimi hiyo shamba ningekuwa nishauza kitambo. Hata Njuguna yeye pia fikirianga. Choreanga saa zingine bana.
Sasa painkiller tena mambo ya shamba inatokea wapi? Mimi nakwambia maisha yenye napitia maisha mjuu. Sina kibarua, sina kazi, Elimu yenyewe sina, unajua. Kwa hii kijiji maisha ambayo napitia.
Njuguna, mwanaume ni akili bwana. Hauna kibarua, hauna kazi na uko na shamba.
Sasa nifanye aje?
Tumia akili mtu yangu. Ah, Njuguna. Kwani hujui? Chanuka bana. Enda uza ile shamba hata kama ni kaploti. Enda anzisha biza hata kama ni ya kuuza smoky pale nje. Njuguna chanuka bana.
Kuna idea mzuri, but I will think about it.
Alafu kuja nikwambie. Sasa unaona, ukishauza hiyo shamba, mi kazi yangu si unajua unaniletea 80%, alafu hiyo mbao. Enda unajiajiri mtu yangu.
Hapana, nafanya hivi, nitafikiria.
Ah, Njuguna hapo hakuna kitu cha kufikiria.
Wazo lako ni nzuri. Acha nitafikiria, then I will tell you.
Ah. Sasa wewe hiyo sasa ndio shida yako. Wewe fanya hivi, acha niite broker saa hii atafute seller, atafute buyer tuende tuchukue hiyo kitu saa hii.
Fanya hivi, wachana mambo ya broker. Mimi nimekuambia nitafikiria.
Basi wewe fanya hivi, kama hutaki wewe ishia basi. Ishia. Ukishauza utakaa kuniambia saa, wewe ishia. Sitaki stories zako.
Sasa mimi nimekuja, mimi ninakuja kuambia
Wewe ishia, ishia bana. Ah.
mnakuwa marafiki wa gani?
Marafiki, wewe si umekataa kuuza shamba na kuja kunilia maisha ni ngumu.
Hata heri mngezaliwa tu nguruwe, mnacheza kwa matope.
Ah. Ona nilikuwa nimejua tu ulikuwa umekujia food na hii maisha yote bado mnakulanga kwa nini za wenyewe.
Wanda.
We. Raundi hii usipolima vizuri. Unaona last time hii mahindi ilikufa. Juu hukulima vizuri. Si ulikuwa unalima ni kama sijui ulikuwa unafukuzwa. Lima vizuri raundi hii nataka nione udongo kubwa kubwa. Nikipanda nipande chakula yenye inatoka vizuri. Si kama last time. Lima kata na jembe iende chini. Ndio sasa nataka unaona vitu nilitoa. Mahindi sijui unahesabu tu kwa vidole 1 2 3. Nataka raundi hii nitoe mahindi.
Gunia mbili hapa mahali nikadogo lakini kanatoa gunia mbili. Na usipolima vizuri tutakutana. Sitakulipa. Wacha niongee na unajifanya tu hatusikii. Hey. Na watu. Hello. Yes. Bwana, nimebook flight mapema sana. Ya saa 8, in fact inakaribia. Wewe unaenda saa ngapi? Sawa sawa, nataka uwe kwa stage mara hiyo hiyo. Na umake sure tumecommunicate sababu hiyo kazi nataka iishe haraka. Sawa sawa. Haya, salimia watoto na mama yao. Yes.
Boss, nilikuwa nimemaliza kazi ulikuwa umenipea. Sasa nimekujia pesa.
Umemaliza? Umekuja pesa? Ulikuwa pesa ngapi?
200.
200. Unajua madam, na kuanga nimependa kabisa. Wacha ni sijui umeelekea bwana mgani. I don't know which kind of boys you girls choose. Ule mtu hata imagine wewe unaenda shamba unalima, ona venye unakaa sasa. Mzee na mrembo kama ulikuja umenona ona. Bwana yake amekaa na wewe unalima. Usiona sasa unafaa kuwa wewe ndio unapika tu ule ugali iko tayari. Wacha na huyu kijana atakupeleka wapi?
Boss, mimi nimekujia hapa pesa zangu peke yake, mambo na familia yangu niachie mimi mwenyewe, sawa? Pesa ndio nimekujia na sitaki mambo mengi na wewe.
Wacha hiyo maneno. Sijakataa lakini sasa angalia maisha yenye unaishi. Mimi kwangu nimekupenda sana. Watu sema na jambo, sema jambo mzuri. Unajua sio wewe, wacha nikwambie. Wasichana wa hii village wakiona msichana kama huyu watu unaenda shamba. Uone hiyo ni aibu. Wacha mimi nikutengeneze. Unaona hii bag? Naenda Dubai sasa. Nimeshakata ticket. Flight iko tayari. In fact by saa 8 nafaa kuwa niko kwa stage.
Kwa hiyo mambo yako ya flight sijui Dubai, sijui wapi, sitaki kujua, sawa? Na hiyo mambo ya wasichana wa hii village kuona sijui mimi naenda shambani haiwahusu.
Unataka kwenda
Kama inakuhusu enda ukawashughulikie, mimi sitaki hiyo ofa yako, sawa?
sasa? Wacha nikwambie. Wacha maneno mengi.
Hapana, ngoja kwanza pia mimi niongee. Nimekuwa hapa nimesimama na kusikiza tu naongea hii. Nataka pesa yangu. Pesa yangu haraka.
Sasa.
Wewe eka hapa pesa.
Unajua sasa nilikuwa nataka nikutumie kwa.
Pesa.
Okay, let me give you this money. But utangoja kidogo. Sababu hiyo pesa nilikuwa nayo iko kwa simu, nilikuwa nataka at least nikifika nikusukumie kwa M-Pesa. Sababu si unaelewi maneno. Chukua hii kwanza, chukua hii. Chukua hii, acha kuwa na maneno. Chukua. Usijali.
Hii nini unanipea hii?
Si ni pesa.
Nilikwambia ni pesa ngapi? Wewe mimi nataka pesa yote, michezo yako sitaki.
Oh, unataka pesa yote? Ah, leta. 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 Nitakuletea pesa yako yote. Hautaki? Atoka hapa.
Naenda tu na hii pesa lakini nitarudi.
Lakini nini? Utarudi hii. Wanakusaidia na hata muoni. Watu wanateseka.
Ai. Hii maisha ya upweke nitafanya vipi? Nimeenda kwa rafiki yangu, Painkiller pia namuelezea. Ai. Lakini Ray, umerudi?
Nimerudi.
Na mbona umeboeka tu unakaa? Kuna shida ama?
Si ni huyu Simedu. Mimi naenda namlimia. Namlimia vizuri, tumeelewana 200. Ananipea 100 hii. Mara sijui ananitaka, eti anataka sijui twende Dubai. Just imagine.
Sijali my dear. Najua hii kipindi kigumu watu huwa tu hivyo. But usijali, I have the solution. Wewe ingia kwa nyumba, nitajua tutafanya. Ingia tu kwa nyumba hii, enda tu nini, nunua tu kaunga, tupike tukule. Hata pia mimi njaa, tangu asubuhi sijala.
Lakini haimaanishi kwamba watu wakiwa maskini wanawachukua tu vile wanataka.
Usijali, binadamu walio navyo. Si unajua nakupenda. Ai. Itabidi niende nione Painkiller. Sitakubali. Pia mimi nafaa nionekane kama mtu. Ai.
Ah, Njuguna.
Painkiller.
Usiniambie ushafikiria.
Sasa natoka kwako.
Eh.
Usione niko na furaha.
Nilijua.
Sasa iko hivi.
Eh.
Nimekaa chini nikawaza, nikafikiria, nikasema wewe ndio suluhisho langu.
Bas, Njuguna.
Sasa tutafute customer. Nimeamua.
Napenda watu genius kama wewe sasa.
Customer anapatikana.
Saa hii kwanza hata tunachelewa, hebu tuende.
Twende unipeleke kwa huyo mtu.
Sasa umesema kwanza unauza kiasi gani?
Nakataa kutoka kuota.
Ah, Njuguna pia unaniangushanga aje sasa kuota.
Kakuota.
Kuota sasa sio ni mizinga peke yake. Kwani hata utaki tu nini?
Sasa tena mizinga, mimi nakwambia nataka hii pesa nisaidie na familia yangu.
Sasa inafanya hivi, fanya hivi.
Tutafute customer tutaona. Mimi nitakupea commission.
Wewe fanya hivi.
Na fanya hivi.
We uza nusu yangu.
Mali ni yangu ama ni yako?
Ah, wewe Njuguna, basi twende basi.
Haya.
Ni yangu, kuota ni ya sherehe, si ndio?
Nitakupea.
Ah, Njuguna, inafaa unanipatia.
Wacha tufike kwanza tuelewane, tuelewane bei ndio nini? Mbona unatupa?
Hata tuende, hata tuende. Sasa wewe fanya hivi. Wewe utabaki hapa, acha niende niongee naye kwanza, sawa?
Ah, hapana. Ah ah.
Ah, Njuguna, sasa mimi ndio nakutafutia customer.
Twende.
Ah, Kewa Kid.
Ah, ni hapa.
Yeah, yes.
Unaona saa ile shamba ulikuwa umeniambia unataka.
Yes.
Nimekaa na muuzaji.
Oh, umekaa mna muuzaji?
Sasa unaona huyu jamaa sitaki asikie.
Yes.
Huyu jamaa anataka kuuza water.
Yes.
But nataka ucheze kaa wewe, sawa?
Yes.
Unajua venye tunafanyanga.
Yes. I know my guy.
Njuguna.
Eh.
Sasa huyu amekubali. Huyu ndiye anaenda kununua hiyo shamba.
Sasa niko na kasehemu.
Yes. Uh-huh.
Nilikuwa kuna shida niko nayo. Sasa nilikuwa nataka kuuza kidogo.
Yes. Yes. Oh, there's no problem. We can just go and see the land. I want to confirm if it is in a good condition, eh? And we can finally make the transactions.
Sasa unaona Njuguna, sasa inafaa
Sasa hii ndio shamba yenye nilikuwa nawaambia, tunaona mahindi bado sijavuna.
Yes. Yes.
Ikiwa haina shida, unaona vile imefanya vizuri. Nakwambia hii shamba iko fertilize sana. Tunaweza songa, you can see the naweza yeah.
Yes. So, babe, I just called you to see this land because this is the land that we are going to buy. I wanted you to confirm, to help me confirm if it is good for us and our kids are or not. You can see.
I can see.
Is it cool as, I do always want to do best things for my baby girl. So, how do you see this land?
Yeah.
Eh?
It's beautiful.
Shamba is very fertile.
Yes.
Tunaona mahindi imefanya mzuri. Very fertile.
na kama venye nilikuambia tu.
Inaanzia pale mpaka kule, lakini siuzi yote. Nataka kuuza half.
Mbona usiuze yote?
Ah, yote hapana, unajua paka nibakishe na mali. Pia mimi najenga kanyumba.
Oh, yes, I get you, I get you.
Sasa fanya
Sasa
fanya.
But how do you see this land?
Sasa nauza half ya hii.
Half.
Yeah.
Okay, half, you half. How much do you need for this half?
1.5.
1.5.
Bye.
Yeah.
1.5 hiyo ni pesa mingi sana ama?
Hey.
Sio
1.5 is a lot of money. Let me give you 800,000.
ah, chukua tu, chukua tu.
800 hapana.
Unajua
800 hapana.
Chukua 800,000.
chukua tu 800 Njuguna.
Fanya 1.3.
1.3 hiyo bado au ama niaje, baby girl?
Yeah.
1.3 hapana bwana.
This ona tu iko vile iko fertile.
1.3 ingekuwa kama unauza this whole shamba. Yes, it is fertile, but 1.3 ingekuwa kama unauza the whole of this shamba.
Fanya 1.3.
What about 1 million?
Okay. Yes, take 1 million.
Ai.
Hiyo ndio ya mwisho yenye naweza toa.
Ongezako boss.
Ah, Njuguna chukua 1 million.
1 million. 1 million is the maximum I can offer.
Mita bana.
Ni sawa basi.
Yes, so kama ni 1 million, you will just give me your account number and I can make the transactions.
Tumeomoka.
Eh? Pesa ikiwa na balance mingi unaonyesha.
Ama tutumie yangu.
Yangu nakusomea.
Tumeomoka.
Unasoma account number ama unaweza weka mwenyewe?
I can put.
Okay.
Yeah.
Hii shamba iko sawa.
Tumetajirika. Tumetajirika Njuguna. Njuguna sasa ni sherehe.
Okay, I have already made the transaction and everything is good.
Ah, si tushaomoka Njuguna. Si tushaomoka. Hebu angalia confirm.
You can confirm.
Imeingia.
Imeingia, si ndio?
Sasa
Dekewa kiti.
Yes.
Sasa
So it has been my pleasure to do business with you.
So You can come with your surveyor.
Let us meet again. Yes.
Mupime, mimi sina shida, tushamalizana.
Karibu, karibu, karibu.
Okay.
Ta agree.
Asi tushaomoka, asi tushaomoka.
Sasa
Okay, babe, let us go this way so that you can do one, two, one.
Njuguna, sasa fanya hivi. Unaona? Unaona 200 kwanza ni ya sherehe. Tutoe kwanza ile, unajua zile shida zenye tumepitia mimi na wewe.
Oh.
Zile shida tumepitia lazima kwanza tutoe hiyo stress. Alafu sasa 400 ni yangu.
Sasa acha nikuulize swali. Wait. Ni pesa unapangia pesa yangu iko kwa mfuko wangu au wako?
Ai Njuguna, si pesa ni yetu, si pesa ni yangu.
Yetu.
Umesahau?
Eh? You are my brother.
Njuguna, si ulisema changu ni chako.
Wait, ngoja ngoja, changu ni chako. Natoka tumbo moja na wewe bwana.
Ai Njuguna, sasa hizi ni gani?
Eh bwana, usinikule. Sasa acha nikuambie. Wakati baba yako kama ukugawe udongo, my friend, let me tell you. I will not give you hata anything.
Ai
Na hakuna pesa nakupea. Kitu gani umenisaidia?
Kwani naota ama?
Abo, fanya hivi. Tembeza.
Njuguna, si shamba ni yetu mimi.
Ni yanyu na nani?
Njuguna, acha kushout man.
Ah, toka yanyu na nani?
Watasikia, acha kushout.
Fanya hivi, tuheshimiane.
Njuguna, tuelewane tu.
Upande wa pesa hakuna mambo sijua urafiki. Tuheshimiane.
Sasa mimi
Ah,